Ni siku nyingine tena, karibu mpenzi mtazamaji unayezidi kufuatilia kipindi chetu cha lesoni juma hili. Nikukumbushe tu machache, ni kipindi ambacho kinakujia wewe kupitia SakinaSDAChurch YouTube channel, lakini pia ni kipindi ambacho kinakujia kila usiku wa saa 2. Ni kipindi cha kujifunza lesoni, mwongozo wa kujifunza Biblia. Ni kipindi ambacho tunajaribu kwa namna moja au nyingine kujadili yale yaliyo mwongozo wa juma zima, machache juu ya juma zima. Ni kipindi cha kujifunza lesoni. Basi bila kupoteza wakati, tuko na ndugu hapa wawili. Binafsi kwa majina naitwa Witness Mzirai kama mwenyekiti wa siku hii ya Jumanne, hasa katika lesoni ya juma hili zima. Lakini pia tuna ndugu Brian na tuna ndugu Boniface, tutakuwa nao wote katika mjadala mfupi wa lesoni katika siku ya Jumanne. Nikumbushe tu kichwa cha somo cha wiki nzima ni somo la 8, na kichwa cha somo kinasema hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Siku ya Jumanne, upimaji wa Bwana ndicho kichwa cha somo. Basi kwa kwenda kufungua, tualike kwa ajili ya ombi. Tupate kuomba. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa masaa haya uliotupatia. Tunakwenda kujifunza machache. Karibu ukawe kiongozi na mwalimu katika siku ya leo. Mbariki pia na mtazamaji anayetufuatilia. Ukae pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Brian na Boniface, karibuni katika siku ya Jumanne. Kichwa cha somo kinasema upimaji wa Bwana. Upimaji wa Bwana, tukumbuke ya kuwa hichi ni subtopic, yani ni ka kichwa tu kadogo ndani ya kichwa kikuu ambacho ni hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Mpenzi mtazamaji, kama umekuwa ukitufuatilia, tulikuwa na siku ya utangulizi kabisa na Jumapili. Katika siku hiyo tuliona tafsiri juu ya neno hekima, lakini pia tuliona juu ya kuishi kwa haki. Lakini pia tuliona siku ya Jumapili, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, na Jumatatu utujulishe kuzihesabu siku zetu, iliyokuwa ni siku tu ya jana. Na leo ni Jumanne, upimaji wa Bwana. Katika siku ya Jumanne tuna zaburi hapa za kuzirejelea. Tuna Zaburi ya 81 mstari wa 7 na 8, tuna Zaburi ya 95, tuna Zaburi ya 105, ambavyo vyote hivi ni mafungu tu ambayo yanatusaidia katika kujifunza hii siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne tunakutana na kisa ambacho ni kizuri sana, kisa cha watu ambao kwa siku ya leo watatumika kama mifano hasa na mifano hai kwa Wakristo, kisa cha wana wa Israel. Tunajifunza ikiwa ni katika mianzo tu ya wao kuishi jangwani, mianzo tu pale mwanzoni mwanzoni tunakutana na kisa cha wana wa Israel, wanakwenda, wanavuka bahari ya Shamu, wanaachana na Wamisri, na tukumbuke mpaka wanavuka kufikia kupavuka bahari ya Shamu, na wanapoachana na wa Misri, tunaona pia ni mkono wa Mungu ulitumika. Tunaona Mungu aliwaonekania katika kutenda miujiza na kudhihirisha ukuu wake na uwezo wake ulio wa ajabu katika kuwavusha watu wake. Lakini pia hatukomei hapo, tunaona safari inaendelea na wana wa Israel hatimaye wanafika jangwani, ikiwa ni mianzo ya ile miaka 40, ambao kwa ufupi tunaweza tukasema ilikuwa ni miaka ambayo Mungu aliichukua kwa ajili ya kuwapima watu wake, upimaji wa Bwana. Ndipo tunapopata kichwa cha somo cha upimaji wa Bwana. Sasa katika story hii ya wana wa Israel tunakwenda kuidiscuss sehemu ndogo sana ya story, ikiwa ni sehemu moja ambayo Mungu aliwapima wana wa Israel. Katika Kutoka 17 tunakutana na kisa ambacho ni wana wa Israel wanakosa maji, na wanapokosa maji wanaanza kumlaumu na kumlilia Musa. Nadhani tu tunukuu fungu fupi kwa ufupi Kutoka 17 ikiwa ni fungu la pili. Anasema, kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta nami, mbona mnamjaribu Bwana? Mbona mnamjaribu Bwana? Ukisoma katika Kutoka hii 17 fungu la pili, story inaonekana kama wana wa Israeli sawa wanamjaribu Mungu. Yaani baada ya matukio yote ya Mungu kuyafanya, baada ya Mungu kuonyesha ukuu wake, tena wana wa Israeli wanaonekana kufanyaje? Kumjaribu Mungu. Lakini nadhani katika hili fungu limewekwa sana clear katika fungu la Zaburi ni ya 81 kama sikosei, ndugu Brian.
Na 81 fungu la 7.
Zaburi ya 81. Zaburi ya 81.
Labda nikusaidie kusoma.
Yeah, nisome. Zaburi ya 81.
Sema, katika shida uliniita nikakuokoa, nalikuitikia katika sitara ya radi, nalikujaribu penye maji ya Meriba.
Yeah. Anasema ni tamko sasa linatolewa na Mungu. Anasema katika shida yangu Uliniita nikakuokoa, na hapa mwisho anasema nalikujaribu penye maji ya Meriba. Meriba ndipo ambapo kisa hiki cha ukosefu wa maji kinapatikana. Katika hiyo sehemu tuliona katika Kutoka 17 mstari wa 2, tunaona Musa ana present wazo kama kwa nini mnamjaribu Bwana. Lakini in reality sasa tunarudi ili fungu linakuja kuwa elaborated zaidi, linakuja kuelezewa zaidi, linaonekana kama ilikuwa ni part tu ya Mungu kuwajaribu wana wa Israel. Ni nukuu kwa mara ya mwisho, anasema nalikujaribu penye maji ya Meriba, yaani kwamba Mungu anaamua kumjaribu wana wa Israel, anaamua kuwajaribu wana wa Israel. Na upimaji wa Bwana. Tuone ni kisa cha kwanza kabisa, Mungu anajaribu kuwapima watu wake. Labda sasa ni karibishe mjadala baada ya maelezo mafupi, upimaji wa Bwana. Sasa sijui nianze kwa kuuliza swali au niwakaribishe kwa kuanza mianzoni, ila ningetamani kuuliza swali. Kwa nini Mungu anatupima labda? Kwa nini upimaji wa Bwana? Kwa nini katika siku zetu? Karibu ndugu Boniface.
Asante kwa swali zuri. Ni muhimu sana kutafakari swali hili, na ukiangalia kwenye tafsiri ya Kiingereza anatumia neno ambalo limekuwa likitumika mara zote, the Lord's test, ambalo kwa tafsiri ambazo tumezoea katika lugha ya Kiswahili ni kwamba tungelisema majaribu ya Bwana, lakini kiukweli Mungu hamjaribu mtu.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ameepuka kutumia neno hilo kwa sababu ya dhana ambayo ipo, akatumia upimaji wa Bwana. Kwa hiyo ndio ile unayosikia Mungu akamjaribu fulani, Mungu akamjaribu, ni upimaji, maana sio majaribu kama yale ambayo shetani analeta, ile temptation.
Mm.
Sasa kitu ambacho kiko hapa kimeelezwa hapa kwenye paragrafu ya 3 kutoka mwisho, anasema lengo la adhabu au marudi ya kiungu, ambayo ndio hiyo hiyo anayoizungumzia testi, ni kuwatia nguvu watoto wa Mungu na kuandaa kwa ajili ya utimilifu wa ahadi kama inavyoonyeshwa katika mfano wa Yusufu.
Mm.
Tutaona pia mfano wa Yusufu unatoa wazi kisa hiki vile ambavyo Mungu anawajaribu watu wake, lakini ni upimaji, ili tuende na dhana ambayo iko vizuri zaidi, kwamba tunaona Mungu hafanyi majaribu, hafanyi testing, hawapimi watu wake ili aone wakianguka katika dhambi, lakini hufanya hivyo ili kuwatia nguvu, kuwaimarisha watu kwa ajili ya kupokea zile ahadi ambazo tayari amekwisha kuwawekea.
Mm. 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 Yeah.
Unaona, yani Mungu anakuja kufanya hilo tukio kwa sababu namna gani unaona kwamba ni Mungu alikuwa akiwajaribu? Yani wana wingu wakati wa mchana, wana mwali wa moto wakati wa usiku.
Yeah. Mm.
Mungu anawatoa bara ya Sini, anawapeleka hapo sehemu palikuwa panaitwa Refidimu inaandikwa, ila baadaye ndo palikuja kuitwa Masa.
Mm.
Lakini unaangalia wanakuta pale hamna maji. Je, Mungu alikuwa hajui kwamba hapana maji?
Hapana.
Alafu Mungu ndo amewaongoza sehemu ile, na tunajua Mungu vile ambavyo ana uwezo na vyote vimetoka kwake. Kwa hiyo utakuja kuona kitu ambacho ni cha ajabu. Mungu alikuwa akiwapima watu hao wataendelea kumwamini kwamba anaweza kuprovide maji.
Mm. Mm.
Alafu kuna kitu kinaonekana tena kwamba wao wanamjaribu Mungu.
Mm.
Yaani kuna Mungu anawajaribu na wao wanamjaribu Mungu.
Mm.
Zaburi zinaeleza kwamba walinijaribu waone, wanajaribu hivi kweli Mungu yupo kati yetu? Kama Mungu yupo kati yetu, tunawezeje kukosa maji? Ni kama sisi ambavyo tuko tunamwabudu Mungu na tunapitia changamoto mbalimbali, labda changamoto ya kiuchumi, changamoto ya magonjwa. Mtu anaweza kujiuliza inawezekaneje kama Mungu kweli ni mwenye nguvu na mwenye upendo, hali hii inawezekanaje kuwepo miongoni mwa wale wanaomcha Mungu?
Yeah.
Lakini kumbe tunatambua kwamba ya si niendelee zaidi, naona nimeshatoka kwenye swali ya.
Yeah, karibu, karibu.
Tunaona pia kwa mtu wa Mungu Yusufu, kijana mwaminifu, kijana mtanashati, mwenye bidii hata kwa mambo ya ulimwengu, ambaye amepokea sifa nyingi kila mahali anapoenda, toka kwenye familia mpaka kazini.
Mzuri. Mzuri wa sura.
Lakini ya unaona tamaa ya huyu mama inampeleka wapi? Mahakamani, anahukumiwa gerezani. Je, Mungu alishindwa kumtetea? Hata ile imani tu aliyokuwa nayo yule Potifa, si ndio?
Mm.
Kwa Yusufu ilitosha kumfanya Yusufu asikae gerezani kwa vile ambavyo amekuwa mwaminifu.
Mm. Ukimfahamu.
Lakini Mungu alikuwa akimjaribu Yusufu kwa kukaa gerezani.
Mm.
Angelikuwa mtu mwingine angefanya maovu kule gerezani, aseme Mungu ameniacha, Mungu anijali, maana nimekuwa huku bila shida.
Mm.
Lakini hata katika kujaribiwa kwa kuishi gerezani, Yusufu bado alikuwa mwaminifu, na kule pia akaonekana huyu kijana anafaa, hakuishi kwa manunguniko kwamba nipo gerezani, Mungu amenitelekeza, nimechukuliwa utumwani. Kwanza tu kitendo kile cha kuchukuliwa utumwani na zile ndoto alizokuwa anaziota ni kubwa kuliko yale maisha aliyoyapitia kipindi kile.
Na ni kipindi kirefu, unaweza ukaona ni kama miaka 17 mpaka miaka 40. Ni miaka yake haikuwa ya raha sana, kama ile ahadi ya kwamba ndugu zako watakutumikia, mara sijui utakuwa mkubwa, baba na mama yake wanamsujudia, lakini yote hayo yanaonekana kama anaenda kupotea, lakini kumbe alikuwa katika kipindi cha kujaribiwa.
Yeah, asante sana ndugu Boniface, amezungumza kwa upana zaidi. Tulikuwa na visa viwili katika siku ya Jumanne, tulikuwa tuna kisa cha wana wa Israel, lakini pia amekwisha kuzungumzia kisa kingine ambacho kilikuwa ni kisa cha Yusufu katika siku ya Jumanne. Brian, nadhani ukaribishe kusema chochote katika siku ya Jumanne, ikiwa ni kugusa visa vyote viwili. Karibu.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Tunapoingia katika siku ya Jumanne, tunaangalia upimaji wa Bwana. Naam, unaposikia upimaji wa Bwana kama wenzangu walipokwisha kuchangia hapo mwanzoni, tunaweza tukazungumzia pia kama Bwana anapotujaribu. Ninapoweka kichwa kama hichi, inaweza kaleta tafakari kwamba hivi Mungu anatujaribu. Unajua mara zote tunapopitia magumu na changamoto, huwa mara nyingi tunafikiria shetani ndiye anatujaribu, au pale shetani anajaribu kutuangusha. Lakini sio kweli mara zote kwamba tunapopitia majaribu na changamoto ni kwamba shetani anatuangusha. Hapana, kuna wakati Mungu anaipima imani yetu. Ukisoma lesoni yako vizuri, imetumia neno la Kiebrania kuelezea majaribu ya Mungu ya tisarab, akijaribu kuelezea kusafisha au kutakasa. Maana yake ni nini? Mungu anaposema anatujaribu, anaangalia imani yetu na anajaribu kutusafisha na kututakasa ile imani yetu na kuondoa shaka yoyote. Hebu tuangalie mfano wa kisa cha wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Unaposoma Kutoka 17, ukirudi nyuma sura ya 16, ndipo wanapopewa maelekezo ya jinsi ya kula ile mana ambayo walikuwa wanaipokea, kwamba wataikusanya katika siku sita, lakini siku ya sita watakusanya mara mbili. Sasa katika sura ya 17 tunakuja kupata kwamba wanamjaribu Mungu kwa namna ya kwamba hawana maji, lakini sura ya 16 hawakumlilia Mungu, ila Mungu aliwapa chakula. Hichi ni kitu cha kujifunza kwamba kuna muda Mungu anatupitisha katika changamoto ili tu kuweza kugundua kwamba je, uaminifu wetu kwake ni uko wa namna gani.
Thabiti.
Lakini kwa namna nyingine naangalia kisa cha Yusufu na anajaribu kujifunza mambo mengi. Yusufu anapewa kabla hata hajachukuliwa utumwani au hajauzwa na ndugu zake, nakuja kugundua kwamba Yusufu anachukuliwa kabla hajachukuliwa utumwani, anakuwa na njozi mbili. Anaona kwamba nyota na mwezi zinamsujudia, ikimaanisha kwamba atakuja kuwa mkuu. Lakini anang'ang'ania zile ahadi. Anapochukuliwa kupelekwa utumwani na kaka zake wanapomuuza, anapochukuliwa kama mfanyakazi wa Potifa, pale pale tena anachukuliwa kupeleka gerezani, lakini hajaiacha ile ahadi ambayo alikuwa amepewa. Je, ni mara ngapi tunang'ang'ania ahadi ambazo Mungu ametupa? Ni swali ambalo nadhani kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Tunatambua kwamba sisi ni taifa teule, watu wa milki ya Mungu, tunao ahadi ya urithi wa uzima wa milele. Je, ni mara ngapi imani yetu inapopimwa pale ambapo Mungu anajaribu kuidhibitisha imani yetu? Kumbuka anapotupima kuna kasoro zinaonekana. Lakini jambo lingine ambalo naweza nikazungumzia tunapoangalia kisa cha wana wa Israeli, kuna mambo mengi ambayo ya kujifunza. Tunapoangalia kwamba hawakumtii Mungu, kuna kitu ambacho tunaweza tukakichukua kwamba pamoja na kwamba hawakumtii Mungu, Mungu ndiye alikuja kuwaokoa katika shida zao. Hii inanipa moyo kwamba Mungu anaponipima sio kwamba ananiacha nianguke kabisa. Wana wa Israeli hawakupata maji pale, walikuwa na changamoto ya maji na hawakumwamini Mungu, lakini bado Mungu alifanya maji kutoka katika mwamba. Hii inanipa tumaini kwamba naweza kumtegemea Mungu hata pale ambapo naanguka katika changamoto. Cha muhimu ni nini? Nikumbuke kutubu na kumrudia. Tukumbuke taifa la wana wa Israeli wanapopitisha jangwani miaka 40 hawakuonyesha badiliko, ndio maana wanaishia kufa miaka 40, miaka ile 40 wanapigwa kama adhabu kwamba watatembea miaka 40 na kufa jangwani kwa kuwa kumtegemea Mungu, na inakuwa laana kwao. Tukumbuke kwamba unapoacha kumtii Mungu unafanya moyo wako kuwa mgumu. Tuangalie kisa cha Daudi pale ambapo hakumtii Mungu akazini na Bathsheba, tunakuja kugundua kwamba moyo wake unazidi kuwa mgumu, na moyo wake unapozidi kuwa mgumu anaona hata dhambi ya kumuua Uria basi sio kitu kikubwa. Tugundue kwamba unapoacha kutii kitu kimoja utazidi kuanguka katika mambo mengine. Naam, asante ndugu mwenyekiti.
Asante sana ndugu Brian, mtazamaji wetu unayezidi kutufuatilia katika kipindi cha lesoni juma hili, ni hakika ya kuwa unazidi kupata mambo, unazidi kujifunza, unazidi kuona namna gani pengine lesoni imekuwa na uwepesi kidogo. Mtu angeweza kuwaza upimaji wa Bwana na pengine angepata uzito wa kusema mbona kama inashindwa kueleweka, ila ndugu Brian na Boniface wameweza kutuelezea kwa namna ambayo inaeleweka kwa watu wote. Tukumbuke tu lengo la somo, kisha somo kinasema upimaji wa Bwana katika siku ya Jumanne. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Mungu anatumia kwa ajili gani? Mungu anatupa majaribu kwa ajili gani? Mungu anatupa au muda mwingine ni adhabu, tunaweza tukazitem hivyo kwa namna gani, ili tu Kuweza kuzitimiliza zile ahadi ambazo aliziweka juu yetu. Kwa hiyo tukumbuke wana wa Israeli walikuwa na ahadi ya kuingia katika nchi ya ahadi ambayo ilikuwa ni Canaan. So walipaswa kupita katika vitu fulani ili waweze kukidhi vigezo vya kuingia kule. Lakini pia tunakutana na Yusufu. Yusufu naye alikuwa na ahadi nyuma yake kwamba atakuwa mtawala, atakuwa mmiliki. Lakini ili kufikia kule hivi na kuweza kustahimili yale ya kule hivi yote, alipaswa kupita katika mazingira fulani. Na hayo yote yakapate kuwa applicable katika maisha yetu kwamba Mungu anatutaka tupite katika baadhi ya majaribu, katika changamoto kadha wa kadha, ili tuweze kufit, tuweze kufaa katika kuishi uzima wa milele. Tumepewa ahadi ya uzima wa milele ambayo ni kama nchi ya ahadi kwetu kwamba tutafika kipindi fulani, tutafikia sehemu fulani. Kwa hiyo hili somo lituambie nini? Kwamba yote tunayoyapitia ikiwa ni changamoto, tujue ya kuwa sio yote yanatoka kwa shetani. Tuamini ya kuwa mengine yanatoka kwa Mungu, ila katika uzuri na katika hali ya kuweza kutuimarisha sisi kufikia lile lilokuwa lengo kuu ambalo ni ahadi ya Bwana. Mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni katika siku ya Jumanne, upimaji wa Bwana. Ni matumaini yangu ya kuwa somo la Jumanne litakuwa limekubariki na limekupatia uwepesi wa kujifunza lesoni katika juma hili. Usikose kutufuatilia tena katika siku ya Jumatano kesho. Ni kuachie tu kichwa cha somo kinasema udanganyifu wa njia mbaya. Udanganyifu wa njia mbaya. Kufikia hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Nikukaribishe kwa ajili ya ombi la kufunga. Ndugu Boniface, karibu tupatie ombi tunapohitimisha siku ya Jumanne.
Tuombe. Tunalihimidi na kulishukuru jina lako Mungu kwa vile ambavyo umekuwa mwema sana kwetu, ukaruhusu maneno haya kusikika masikioni mwetu. Tusaidie Bwana kuamini ahadi zako na kustahimili hata katika nyakati za majaribu, tukijua kwamba uko pamoja nasi na utazitimiza ahadi zako maishani mwetu. Endelea kuwa pamoja nasi, tunakusihi kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatufuatilia. Endelea kuwa pamoja naye, mbariki, mtimizie haja za moyo wake. Tunakusihi tena uwe pamoja nasi, tupatie fursa ya kushiriki pamoja katika somo la kesho, kwani tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen.